Yeah, karibu tena B Town Music Studio, na leo tupo tena kufundishana namna ya kutengeneza biti za singeli kwa kutumia FL Studio, biti zenye kodi nzuri, kodi za kusisimka na kodi za kuchezeka. Leo hapa nitaenda kuonesha namna gani nimetengeneza biti yangu hatua kwa hatua na vitu gani ambavyo nimevitumia, package gani ambazo nimezitumia. Kwa hiyo naomba tu tuendelee kuwa pamoja, lakini usisahau kusubscribe hapo chini, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunajifunza hapo kwa pamoja leo. Kwa hiyo bila kupoteza muda nataka kwanza uweze kusikia beat yenyewe nilitengenezaje na vitu gani nilikuja kuvitumia, tutaelekezana hapo mbele. Kwa hiyo tusikize kwa ufupi beat ambayo nimeitengeneza. Beat yenyewe ipo hivi.
B-Town Records.
Yeah, of course. Ya, ndo namna hivyo ambayo beat yangu nilitengeneza, lakini sasa nataka kwenda kuonesha namna gani nimepangilia beat yangu, lakini pia vitu gani ambavyo nimevitumia. Na kumbuka kabisa beat yangu tempo yake ni 170. Tempo yake ni 170. Nimependelea kutengeneza hivyo, ingawa unaweza kutengeneza tempo ya zaidi juu ya hapo zaidi au chini, ambayo isishuke zaidi ya 60. Amini 160 isishuke chini ya hapo kwa biti za singeli laza. Kwa hiyo hii ndio tempo ambayo nimependelea kwa mimi kuitumia katika biti yangu. Kwa hiyo nataka nianze sasa kuonesha vitu ambavyo nimeanza kuvitumia. Kwanza kabisa mimi biti huwa napenda kutengeneza kwa kutumia aina mbili ya starting. Naweza nikaanza na kodi au nikaanza na percussions, lakini biti yangu hii nilianza na kodi. Nikatengeneza kwanza kodi alafu nikaja kupiga percussions. Kwa hiyo kodi zangu nilizipiga kwa mfumo wenyewe zinalia hivi. Yeah. Ya, ukiona hii ndo kodi ambayo niliitumia nikapiga mizunguko yangu miwili, umeona? Kwa kitu kama hicho. Baada ya kupiga kodi ya, nikaja nikapanga sasa, nikaanza kupanga percussions zangu. Percussions nimepanga, lakini nikaja kuzisplit hapo. Naanza moja baada nyingine. Nyingine niliyoanza kupanga ya kwanza ilikuwa claps ambazo nilizipanga kwa mfumo huu. Zisikie zinavyopiga. Yeah. Hizo ndo claps za kwanza nilizipanga. Nikaja nikapiga tena claps nyingine ambayo ni hii hapa. Umeona? Hii ni claps ya pili ambayo niliipanga. Lakini baadaye nikaja nikapiga vitu fulani vinaitwa congas ambazo nilizipiga kwa mfumo huu, zilikuwa zinapiga hivi. Hizi ni congas, nilitumia congas za aina mbili nikazipanga kwa mfumo huu kama hapo unavyoona, zenyewe zina sound hivi. Kumbuka hapo nimeshazi split, yani nilizitengeneza katika channel moja, lakini baadaye nikaanza kuzigawa katika wakati nazipanga. Kwa hiyo isikuchanganye sana, unaweza ukavipanga vitu hivyo vyote katika rack moja Na baadaye mwenyewe ukaanza kuvi cut au kuvi split kutoka channel moja kwenda channel nyingine kwa ajili ya kupata mpangilio mzuri. Kwa baada ya kufanya hivyo, lakini percussions zingine ambazo nilizipiga zilikuwa ni hizi. Umeona nilizichanganya hapa, nilitumia shakers za aina mbili, I mean shakers tatu, lakini pia nikapiga na claps tena zenyewe kwa pamoja. Kwanza kimoja kimoja kilikuwa napiga hivi. Kwa hapo kuna hizi shakers zilikuwa zinalia hivi. Umeona? Alafu nikaja nikapiga tena shakers zingine. Umeona eh? Kwa hiyo nikaipiga hiyo. Nikaja tena nikapiga tena shakers nyingine ambayo ni, I mean clap nyingine ambayo ni hii hapa. Kwa sababu ukichanganya hivi vitu hapa vyote vya hapa vinapiga hivi. Umeona? Yeah. Hivyo ndo vitu ambavyo nivitumia mwanzo kabisa. Kwa hiyo nikija hapa kwenye namna tukivisikiza kwa pamoja vilivyokuwa vinapiga, ya ukisikia inakuwa inapiga hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa nikija nikiweka na zile congas zile ambazo nilizipiga, ukizisikiliza kwa pamoja hapa, yani hivi katika upande wa percussions ukizisikiliza zinalia hivi. Umeona? Yani zenyewe zipo hivyo. Kwa hiyo ukizisikiza hapo, ngoja niziweke highlight hapa usikie kwa pamoja hivi. Umeona? Kwa hiyo hapo ndo nilivyochanganya vitu vyangu vyote hivi, hizi percussions zote nilizozipiga. Kwa hiyo ukija ukisikiliza sasa, niliweka pia lakini kiki zenyewe ni zipo katika mfumo wa 4 step. Niliweka katika 4 step kiki ambazo nilizitumia, ila nilizidouble. Ukizisikiza kiki peke yake ukisikiza zinapiga hivi. Umeona, hazitaki zitokeze sana kwa sababu hizo huwa tunaziongezeaga na shinuna kule kwenye FL, I mean kwenye visual. Kwa hiyo hazijitokezi sana. Kwa hiyo zisikika hivyo. Sasa ukija ukiangalia hapo katika playlist yangu hapa, ukichanganya na pamoja na kiki zilikuwa zinapiga hivi pamoja na kiki, ongeziachi zinakuwa inapiga hivi. Umeona? Hiyo ni kwa upande wa percussions zangu na drums ambazo nimezitumia. Umeona? Umeona? Hivyo hapa vingoma hivyo. Yani alafu nikaja hizi hapa ndo mpangilio wa percussions ambazo drums. Umeona? Lakini pia kuna hizi hapa claps ambazo nilizipanga hivi. Yeah. Umeona? Kwa hiyo sasa ukisikiza na kodi ambazo nilizipiga, kodi nilisema nilipiga hivi. Kodi zilikuwa hivi. Nilizipigia hivi kodi hizi, ukisikia niwashe zote. Kodi zilipiga hivi. Umeona? Ya, kodi hizi nilivyozipanga hivi, baada ya kuzipanga hivi nikaja nikazikopi na nikazipaste kwenye strings. Kwa ukiangalia strings ambayo nilipiga hapa ni hapa. Ya. Hii hapa. Kwa hiyo hii ni strings kama ile. Ni is strings.
So ukija ukisikiliza hapo katika upande huu wa nini, nipiga hivyo, umeona? Yeah. Ya, ndo nilipoanza kuisuka hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo nilipiga ya kuna hii hapa nilipiga Purity ambazo zilikuwa kama gita hizi. Hii hapa ni gita ambayo ni yenyewe ni e-pad. Ukiingia kwenye Purity pale kuna e-pad unaipata yenyewe kabisa inasikika hivi. Nilipanga hivyo ambayo ni hii hapa. Umeona? Nilipanga hivi. Umeona? Umeona? Kwa hivyo ndio namna ambavyo nilipanga iko, lakini pia nikapiga kitu kingine. Nilipiga kitu kingine ambayo hii ni saxa. Hii ni saxophone ambayo inapatikana kwenye Purity, nayo yenyewe ni hii ni saxophone ambayo ni inaitwa Vero Tena Saxa. Umeona, Vero Tena Saxa inapatikana kwenye Purity ambayo yenyewe ililia hivi. Ambayo nilipanga hivi. Yeah. Umeona eh? Hiyo ni sax ambayo niliipanga, lakini pia nilipiga kitu kingine ambacho ni kama gitaa. Hii ni keyboard inapatikana kwenye preset moja, plugins moja inaitwa Novation. Kwa hiyo hii yenyewe ilikuwa inalia hivi. Nilipanga hivi. Umeona? Umeona? Kwa hiyo nilipanga kwa mfumo huu hapo. Ukiziangalia ukizoom hapa unazikuta ni hivi. Yeah. Umeona nilivyozipanga. Kwa hiyo baada ya kupanga hapo nikaja nikapiga kitu kingine ambao ni hii ni brass and reeds ambao nilipiga hapa, yenyewe ilikuwa napiga hivi. Umeona? Na nilipanga hivi. Hivi. Umeona? Na hii hapa hii inapatikana kwenye Hypercanvas. Hii inapatikana katika Hypercanvas. Hii piano ya, na yenyewe inaitwa preset yenyewe inaitwa brass and reeds. Brass and reeds ambayo inapatikana katika Hypercanvas. Umeona? Kwa hiyo ukivipanga sasa vile vitu, ukisikiliza Hypercanvas, ukisikiza guitar ambao ni inapatikana kwa Novation na saxa na saxophone pamoja na E pad, ukizisikiza kwa pamoja hapa zinasikika hivi. Hapa zinasikika hivi. Hapa. Umeona? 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 Kwa hiyo ukija ukiongeza gita ile Pia ukiongezea hii canvas strings hapo, ukiweka konga, unaona, ukija ukipiga hizi claps, unaona, nikapiga kiki, umeona. Kwa hiyo inapatikana kama hivyo. Lakini pia vitu ambavyo vingine ambavyo nilipiga, nilikuja nikapiga bezi ya, nilipiga bezi ambayo hii bezi inapatikana kwenye O6, O, OX O6 ambayo ipo humu kwenye fuelo hii. Hii inapatikana humu. Kwa hiyo yenyewe bezi nilipiga hivi tu. Ambayo nilipanga hivi huku. Umeona hizi una chop chop tu ukishazipanga. Umeona? Umeona? Kwa hiyo ukisikia ya kwa kama hivyo. Hiyo ndo base niliyoipiga. Kwa hiyo ukija ukisikiliza hapa pamoja ukichanganya na base sasa inakuja inakuwa inasikika hivi. Unasikia? Yeah. Umeona? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo nilivipiga. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho cha mwisho ambacho nilikipiga ilikuwa ni kitu cha mwisho kabisa, ilikuwa ni kitu ni hii strings ni sikuibadilisha. Kwa hiyo ila ukitaka kuibadilisha una uwezo wa kuibadilisha, kwa maana kwamba nimepiga hapa kama kwenye ipo kama piano. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukatafuta plugins nyingine, labda mfano hapo tunaweza ukachukua labda kitu kama labda Purity, naweza nikachukua Purity, alafu nika copy sasa hii. Unaicopy, unaipaste kwenye Purity, alafu unaitafutia sasa, unatafutia strings ambazo unaweza ukaitafuta. Tafuta, kuna strings moja unapenda kuitumia, kuna fast strings unaweza ukaitumia. Umeona, kuna slow, kuna fast ambayo yenyewe sasa ukiipiga hii peke yake inakuwa inapiga hivi. Umeona? Kwa hiyo ni hiyo ndo strings ambayo unaiweka. Kwa hiyo ukichanganya, kumbuka kwamba biti bado haijafanywa mixing, zimepangwa tu. Kwa hiyo namna ya balancing, namna ya nini tutaoneshana kwenye tutorials zinazokuja, jinsi gani tuna balancing, jinsi gani tunajaza biti zetu zinakuwa katika ujazo ambao wenye viwango vinavyotakikana. Na siku zote biti yani kitaalamu inatakiwa iwe katika data band ya negative, kuanzia negative 13, 12, umeona, na au 14. Hiyo kwa upande wa biti. Umeona? Kwa hiyo ukija ukishafanya vocal unaangalia data band ambazo zinatakiwa zipatikane ni kuanzia data band 10 mpaka 8, ambao ndo mziki kwa viwango vya Kitanzania mziki international mziki unakuwa hivyo. Kwa hiyo tutaelekezana na tunamaanisha kitu gani kwenye unavyozungumzia mziki kwenye kuupima. Tunapimaje mziki kwamba huu umejaa au haujajaa. Kwa hiyo ukiangalia ndo namna ambavyo nitengeneza biti yangu kwa namna hiyo kwa kipande hapo ukisikiza. Umeona? Kwa hiyo sasa kwa sasa tunaweza kuisikiliza biti nzima ili uone namna gani biti yenyewe nilivyoipanga. Kwa kupanga hapa namna gani unapanga Ni wewe sasa utakavyotaka biti ianze vipi, imalize vipi na vionjo wapi unaweka. Umeona? Kwa hiyo nikaja nikafanya kitu kama, lakini kuna kitu hapa katikati nilichokifanya, niliweka kama grid. Hizi ni grid ambazo nimezitengeneza tu, nimezichopu ya hizi hapa ambazo zenyewe zinapiga hivi. Umeona zinakuwa zinapiga hizi, ni kwamba unazikata kutoka kwenye hizi kila bar, unatafuta, kwa mfano bar labda ina grade labda 8. Kwa hiyo katika zile 8 unakata kile kimoja. Kile kimoja kile unakikata unakichopuchopu mbele kwa namna wewe unavyoona nataka niipige iwe vipi. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano ukiona, umeona hapo inapiga hivi. Lakini pia ninao uwezo wa kubadilisha hata ile pigo hapo lisipige hivyo, likapiga kwa namna nyingine. Umeona? Kwa mfano naweza nikatoka nikachukua nika highlight hapa kipande kimoja katika hivi nilivyovikata. Umeona? Labda nichukue hiki cha kwanza hiki ambacho nimekikata, alafu naweza nikasema nakisogeza labda nyuma huku, kwa hiyo itakuja inakuwa inapiga hivi. Umeona? Kwa hiyo hiki ni wewe sasa utakapokuwa unataka huo unakipanga, ni unataka ukipangie wapi, ukipangie hapa, ukipanga mbele hapa itakuwa hivi. Umeona? Umeona hivi? Kwa hizi ni grid ambazo wewe unakuwa unazipanga tu mwenyewe unapokuwa unataka ipange. Kwa mfano ukipiga, umeona? Hizo ndo grid ambazo huwa tunazipanga, ambazo kwa kule kwenye Visual DJ kule zinapangika zenyewe kabisa kiautomatic. Kwa hiyo ndo beat ambayo nilivyoitengeneza, na kikubwa kabisa tutaendelea kujifunza kwa pamoja, ila tu ni kwamba usisahau kunipa support yako kwa kusubscribe channel yetu hapo. Ndo yani hiyo ndo sifa ya Watanzania kwamba tunasaidiana, kwa maana kwamba unapoendelea kusubscribe basi na mimi nakuwa napata motivation ya kusema kwamba kumbe ninachokifanya watu wengi huwa wanakifanyaje, wanakifuatilia na kina thamani kwao. Umeona? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa beat yangu pia tunaweza kuisikiliza, ilikuwa hivi.
B-Town Records.
Master on the beat.
Yeah. Kwa hiyo endelea tu kusubscribe channel yangu kama hujasubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo ili kuweza kupata taarifa mpya kila ninapo-upload video mpya. Kwa hiyo mpaka siku nyingine basi tutaonana tena. Kwa hiyo wewe unachokitakiwa acha comment kwamba kitu kipi ambacho ungependelea pengine kuweza kufundishana. Kwa hiyo comment zinapokuwa zipo nyingi basi tunaweza tukaifanya hilo jambo ambalo watu wengi watakuwa wanalihitaji. Nadhani itakuwa jambo jema sana kama tutakuwa tunakumbushana kwamba bwana sehemu fulani umekosea, au kusameheana pale ambapo mtu anaona tumekwazana. Lakini pia usisahau kuwa hizi package za biti zinapatikana. Kwa hiyo ni kikubwa tu ni kuacha namba zako au kuwasiliana kupitia namba zangu za WhatsApp ambazo ni 0655087616. Ya, unaweza ukanicheki, basi tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukawa tunapeana hizi package ambazo tupo nazo, sample, lakini pia preset ambazo, I mean plugins ambazo ninazo, tunaweza kubadilishana hivyo yani na ma idea tofauti tofauti. Kwa hiyo asanteni kwa kupoteza muda wako kunitazama. Nadhani kuna kitu umekigundua, kuna kitu umekipata kutoka kwangu. Nashukuru sana kwa support yako, nashukuru sana kwa muda wako, na waheshimu sana. Asanteni.